Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Jamani, mimi niko mbele ya madhabahu hii, kwa majina yangu naitwa Mese.
Mese.
Ndio.
Ndio.
Ninapenda kumshukuru Mungu sana na sitokoma kumshukuru Mungu wa hii madhabahu, kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nasi sana kwenye familia yetu.
Yeah.
Nilikuja hapa kumshuhudia Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyoyatenda kwa dada yangu.
Yeah. Ndio.
Alikuwa akitafuta mtoto kwa muda wa miaka mingi sana sana.
Huyu hapa.
Huyu hapa atanisaidia kusema kidogo, alafu atasema pia.
Ndio.
Kwa kweli ameteseka miaka mingi mingi sana. Aliolewa 2009, amekuja kupata mtoto kwa nabii namba 7 2023.
2009 ndiye aliolewa.
2009 ndio aliolewa. Nafikiri wamama wanaelewa nini maana ya ndoa, ni kupata mtoto. Kwa hiyo dadangu aliteseka sana miaka 15.
Kama miaka 18 20 hapo. Kama 15 16 huko.
Ndio baba.
Yaani una miaka 16 kwenye ndoa.
Ameteseka sana. Ameteseka sana kwa waganga, ameenda wa kutosha. Lakini kikomo kilikuwa kwa nabii namba 7. Ndio aliyemwombea akapata mtoto ambaye ni huyu hapa.
Ndio. Mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya huyu mtoto.
Kulikuwa na changamoto nyingi kwenye ujauzito, lakini shetani alikoma. Mimba ilipofika miezi 5 ikaanza kuvuja maji. Ilikuwa inapungua maji peke yake, ikawa inavuja maji. Nabii alikuwa anamwombea akiwa daa. Akawa anapiga simu kila wakati, anamwombea, anamwombea.
Kwa hiyo yeye sasa hivi ametoka ndani.
Ametoka daa kuja kumshukuru Mungu hapa.
Ndio. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Nabii akamwombea. Hatimaye kwa kweli tunamtukuza Mungu ambaye anamtumia nabii namba 7.
Yes.
Kwa kweli tumepata baba. Kwa hiyo usione ni kawaida, tunaye chuma chakavu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kututendea muujiza kama huu hapa, na yeye atasema kidogo.
Yeah. Amen. Hebu mpe naye asalimie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana. Nina furaha sana. Namshukuru Mungu kwa kunijalia mtoto. Nilikuwa na hamu. Nilikuwa na hamu sana kuitwa na mimi mama jamani.
Si ndio eh? Oh, jamani.
Yaani na furaha ya ajabu. Ya ajabu.
Mtoto wako wa kiume au kike?
Wa kiume.
Wow. Kwa hiyo ulikaa ukawa unaona wenzako anazaaga tu watoto umekaa tu.
Yaani nilikuwa nalia. Nilikuwa nikimtuma mtoto wa mtu. Yaani ilikuwa inaniuma sana wanavyotoa maneno yao ya karaha. Mtoto atumwi saa hizi jua kali. Nimesahau tu kitunguu. Na natamani nimtume mtoto wa mtu, wazazi wao wanasema hapana. Wewe mwanangu jua kali hapana kumtuma saa hizi dukani.
Oh.
Nalia, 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 namuita Mungu, naambia Mungu na mimi nipe na mimi mtoto siku moja.
Kwa huyu hapo ndio mtoto wako sasa wa kwanza. Mpe Bwana Yesu makofi.
Ndio.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Anaitwa nani?
Baraka.
Baraka. Oh. Sio mchezo. Bwana Yesu, Baraka huyu namweka wakfu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyu mtoto amepatikana madhabahuni na amekuja kushukuru madhabahuni, akafanyike baraka kwake mwenyewe, kwa wazazi wake, kwa ndugu zake, lakini pia baraka ya watoto wengine kupatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Watu wote wampe Bwana Yesu shangwe na vigelegele.